Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Baada ya kutangazwa kuwa miongoni mwa washindi watano wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu kwa mwaka huu wa 2023, Julienne Lusenge kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC asema anachotaka kifuate baada ya kutangazwa mshindi.
Hamu yangu ni kuona hiyo tuzo isaidie kurudisha kweli amani kwa Kongo. Kila mwanamke, kila msichana ajisikie huru na ajisikie safe pahali alipo.
Na leo katika kujifunza Kiswahili, je, wafahamu maana ya neno kifandugu? Kama la, utafahamu hivi punde. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi Disemba mwaka 2023. Nami ni Lea Mushi, ninakukaribisha nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tuanze na habari kwa ufupi, namkaribisha Evarist Mapesa.
Shukran sana. Wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko tabia nchi COP 28 ukiendelea Dubai, Falme za Kiarabu, nchini Tanzania, mafuriko makubwa na maporomoko yameleta janga la kibinadamu katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, kaskazini mwa nchi hiyo. Watu zaidi ya 65 wamekufa, zaidi ya 100 kujeruhiwa na maelfu kutawanywa. Serikali imeomba msaada kwa Umoja wa Mataifa ambao umesema uko tayari kusaidia. Zlatan Milisic ni mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini humo.
The United Nations has been working with the government, the Prime Minister's office, in supporting them in strengthening and improving the disaster risk management and response.
Umoja wa Mataifa umekuwa ukifanya kazi na serikali, ofisi ya waziri mkuu, kuwasaidia na kuimarisha udhibiti wa majanga na hatua za kuyakabili. Umekuwa katika mawasiliano na kuisaidia serikali tangu siku ya kwanza ya kuzuka zahma hii ya dharura.
Has been in contact and in support of the government from the day one of this crisis and emergency.
Tuko tayari kuisaidia serikali kwa tathmini yoyote ambayo itafanyika, na tunaelewa itakuwa hivi karibuni.
UN agencies are really trying to see what could be contributed, and that some have already been in supporting them in strengthening and improving the disaster risk management and response.
Na mashirika ya Umoja wa Mataifa baadhi tayari yameanza kutoa msaada wa chakula na vitu visivyo chakula.
Has been in providing some food, some non-food items.
Afrika inakabiliwa na janga kubwa la chakula ambalo halijawahi kushuhudiwa. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya pamoja iliyozinduliwa leo na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP, Tume ya Muungano wa Afrika AUC na Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Afrika ECA. Ripoti hiyo ya uhakika wa chakula na lishe kanda ya Afrika 2023 inaangazia takwimu za kutisha za ukosefu wa chakula na utapiamlo ambazo zinasisitiza haja ya haraka ya hatua za kina kuepusha zahma kubwa. Takriban watu milioni 282 barani Afrika, karibu asilimia 20 ya idadi ya watu wote, hawana lishe bora, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 57 tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Na leo mkutano wa Umoja wa Mataifa na wanazuoni kutoka vyuo vikuu unakunja jamvi hapa New York, Marekani, na mmoja wa washiriki ni Dr. Vincent Shilingi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe nchini Tanzania.
Tunaongelea kwenye hili kongamano kwamba jinsi gani elimu yetu itabadilishwa ili iweze kuongezea uimara watu wetu. Ndio maana tukasema sasa kwamba kwa mfano sasa elimu yetu isiwe kwamba ni kama vazi linamtosha kila mtu, hapana. Tuipeleke kulingana na maeneo. Kwa mfano mtu akiwa Mwanza, tunajua Mwanza kuna ziwa. Akipewa elimu ya jinsi ya kuvua samaki na kuletewa na kupewa elimu ya kufanya ujasiriamali, hata akimaliza tu shule ya msingi tutapata mvuvi mzuri, ataweza kuishi.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zinaelekea ukingoni, kwani kilele ni tarehe 10 ya mwezi huu wa Disemba ambayo ni siku ya haki za binadamu duniani. Nayo idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa leo inamulika mmoja wa washindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu ambaye ameweka rehani hata maisha yake kutetea waliokumbwa na ukatili wa kijinsia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akisema SOFEPADI ni kifupi cha shirika la mshikamano wa wanawake kwa ajili ya amani na maendeleo. Mwenyeji wako ni Assumpta Massoi.
Jina langu ni Julienne Lusenge. Mimi ni mwongozi wa vikundi vinavyopigania haki ya wamama.
Julienne kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mmoja wa washindi watano wa tuzo ya Umoja Mataifa ya haki za binadamu kwa mwaka huu wa 2023.
Kwa mwaka 2000 niliunda kikundi inayoitwa Sofepadi. Hiyo kikundi inasaidia wamama waliobakwa, wamama wanaoshikwa na wanaoteswa wakati wa vita, na hata kutumikia amani, hata tuweze kujenga amani. Na inasaidia pia watoto waliozaliwa kutoka hiyo mambo ya ubakaji, hata waweze kupata namna ya kusoma na kuendelea. Tunafanya kazi nyingi kwa kuweza kupatanisha watu.
Kwa nini hasa alijikita kwenye utetezi wa haki za binadamu hususan wanawake?
Na hiyo kazi ya kupigania haki ya binadamu nilianza mapema na ningali msichana, kwa sababu niliona namna gani wengine wanateswa, namna gani wengine wamama hawana namna, hawapate nafasi ya kueleza mafikiri yao. Lakini mimi niliweza kubahatishwa, nilipata baba aliyetusaidia sana nyumbani, akitupatia huru wa kusema. Wakati sikubaliani naye, nilikuwa nikimwambia hapa sikubali, sherti tuweze tunazungumza na kuweza kuona nani ana haki, na hiyo alikuwa akiitika. Lakini watu wengi hawana hiyo bahati. Na hivi nilikomea ndani ya hiyo hali na hiyo environment, na ikanisaidia sana hata kwa masomo, pahali popote, hata nyumbani mwangu na mume wangu tunabishana, tunaleta mafikiri kila mtu na kisha tunaendelea.
Kazi ya uandishi wa habari ilimpatia fursa ya kujionea hali halisi ya wananchi kukosa mahitaji muhimu hasa wanawake.
Wakati nilikuwa nikiona hiyo hamu ya wamama waishi haki, hamu ya wamama kuishi amani, hamu ya wamama kujua namna gani ya kujisaidia, namna gani ya kupanga uzazi, nilisema sherti niweze kuunda kikundi ile nitakaoweza itanisaidia sasa kutumika kweli juu ya hiyo mambo. Na hivi nilianza kutumikia haki ya binadamu nikijiunga na wamama wengine. Tulianza kazi, tulikuwa wadogo, tulikuwa wanane. Kisha sasa tumekomea, tumekuwa wengi, watu karibu 24, na tunakuwa sasa na vijana wengi wanatumika nasi. Tunakuwa na watu karibu 100 wale wanatumika kazi katika hiyo kikundi ya Sofepadi kwa kusaidia watu, na tunakuwa na maofisi fasi mbalimbali.
Hapo 24 amemaanisha 24. Sasa safari yake ya kumkomboa mwanamke haikuwa rahisi. Akiwa Bunia alikuanzisha Sofepadi, waasi
Hawakufurahishwa na kazi tunaofanya kutetea haki ya binadamu, kutafuta justice kwa wale wanaoteswa na hiyo mambo ya vita, wanaokumbwa na mambo ya vita. Na walikuja kuattack nyumba yangu, walinitafuta kwa kuniua, na nilipitia magumu mengi sana. Na hata wakati nikakimbia, kwa sababu mimi natokea Beni, ni mzaliwa wa Beni, wa North Kivu, lakini wazazi waliishi huko na mimi pia niliishi huko, na watoto wangu wote niliwazaa huko Ituri. Sasa wakati wowote ilikuwa kukimbia, na Mungu akanisaidia. Mume wangu Alinisaidia sana kwa sababu alikuwa akinisupport na watoto wananisupport na mama wengine wananisupport, wamama wananisapoti sana, na hata wa activist wengine wanaume, civil society wengi wananisupport, na hiyo ilikuwa inanipa moyo hata nipate nguvu kwa kuendelea. Na nilipata pia support kwa rafiki kutoka nje, kwa sababu nilikuwa nimejuliwa kutoka nje. Walikuja wakanitumia pesa kwa kuweza kusaidia jamaa. Tuliacha kila kitu Bunia tukakimbia, tukafika Beni, na kisha tena miaka 4 wakakuja tena Beni kunitafuta, na UN kanibeba kutoka huko kunileta hapa Bunia, hapa Kinshasa na jamaa yote.
Mapito ni mengi kwa Juliana hadi
Wengi waliniambia, Julienne, uende Ulaya, uende wapi? Nasema siwezi kwenda Ulaya. Mimi sherti nibaki kwa Kongo, niendeleshe kazi ya haki ya binadamu hapa kwa Kongo. Haki ya wamama na watoto sherti tuibadilishe.
na vipi uendelevu wa Sofepadi?
Hata leo naweza kufariki, sherti wengine waendeleshe. Kila mara nawaambia wenzangu, alanio yule ataharibu kazi mimi Julienne nisipokuwa pale, kwa sababu mmejua kazi, mmejua wa donors, nimewafundisha kila kitu na nyinyi mmenifundisha. Sasa sherti kila mtu ajisikie kama ni mimi hapa sasa nina responsibility kwa kuendelesha sehemu yangu. Sisi sote tuchange pamoja, kila mmoja akitenda sehemu yake, tuendelee.
Anapokea vipi tuzo hii ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu?
Nimefurahi kwa sababu kweli nimesha kupata tuzo nyingi, lakini hiyo tuzo inayotoka kwa UN ni tuzo inaonesha kama ni dunia nzima imeona kazi na imekupa moyo kusema hauko peke yako, tunaona kazi umefanya na tunakushukuru. Hivi nilijisikia nilipata furaha. Nilipata furaha na kila mara ninasema sio tuzo langu peke yangu, ni tuzo kwa wamama wote ninaotumika nao, wa baba, wa vijana ninaotumika nao, lakini ni tuzo kwa wamama wa Kongomani wote, wale wanaopigania haki ya binadamu, wale wanaopigania amani. Hamu yangu ni kuona hiyo tuzo isaidie kurudisha kweli amani kwa Kongo. Kila mwanamke, kila msichana ajisikie huru na ajisikie safe pahali alipo.
Heko Julienne Lusenge kwa ushindi wa tuzo na kwa kutokata tamaa. Shukrani Assumpta Massoi kwa mada hii, na zaidi ya yote Byobe Malenga kutoka DRC kwa kufanikisha mada hii. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anafafanua maana ya neno kifandugu.
Kifandugu ni neno ambalo watu wengi wanalifahamu. Kifandugu wengi hulitumia na hasa katika maeneo ya hospitali wakiwa wanamaanisha mfupa wa mwisho kabisa kwenye uti wa mgongo. Kifandugu lina neno jingine ambalo wengi wanaita kidundumavi, lakini kifandugu pamoja na kuwa na visawe vingi, lakini ni vizuri pia tukaelewa kwamba kitokono pia ni kifandugu. Kwa hiyo ile pingili ya mwisho ya mfupa kwenye uti wa mgongo inaitwa pia kitokono kwa maana ya kifandugu.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN kwenye Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na kwenye X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.